Kutoka Tanzania. Lakini tunaye Joshua Tusingwire atapigana na Bakari H Bakari kutoka Tanzania. Lakini tunaye Alan Kamote Mkongo huyu, yeye atapigana na Dennis Situka kutoka DRC Congo. Lakini tunaye vile vile Haruna Nyalukolo atapigana na Saidi Mkola kutoka Tanzania. Nafikiri anafahamika vizuri sana. Shauri Athmani yeye atakwenda kupigana na bondia kutoka Tanzania vile vile, jina bado halijaandikwa hapa kwa bahati mbaya, tutatuia radhi. Lakini tunaye Abada Kadabra, wengi mnamfahamu kijana huyu, amekuja kwa moto sana. Yeye atapigana na Joseph Ampea kutoka Namibia. Lakini tunaye Amiri Matumla atapigana na Jafari Liwege kutoka Tanzania. Lakini Isa Shaban Sefu atapigana na Kalau Amiri kutoka Tanzania. Na wa mwisho kabisa Msafiri Solomon, yeye na pili mpinzani wake pia hajawekwa hapa, taarifa tutazipata endapo tutapata jina lake. Kwa hiyo hizo ndio bouts ambazo tutakuwa nazo siku ya Jumapili tarehe 15 2026 katika ukumbi wetu huu wa Magomeni kuanzia saa 10 alasiri. Bauti ya kwanza inakwenda kuanza. Asante sana.
Asante mkurugenzi na mtendaji mkuu wa Mafia Boxing Promotion ndugu yangu Ali Zayumba alikuwa akitiririka tu na kuwafahamisha Tanzania kuhusiana na vita ya sparring game, na jambo la kipekee ni moja tu kuelekea siku ya tarehe 15, nafikiri itakuwa ni siku ya Jumapili, kwa maana ya Jumapili ijayo, lakini kubwa zaidi ni kuelekea knockout ya Mama season number 8 ambayo itafanyika mwezi wa 4 panapo uzima na majaliwa tele na vitu kama hivyo. Bado tuko live kupitia TV3, lakini pia vyombo vyote vya habari tuko navyo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa sawa. Lineup ya mabondia iko nyingi sana kama jinsi ambavyo unatazama pia, na nafikiri ni muda mzuri sasa kuweza kusikiliza tambo na namna ambavyo mabondia wetu wa Kitanzania wamejiandaa dhidi ya mabondia ambao watadondoka, na nafikiri mabondia wengi wameshaanza kuingia, nafikiri toka jana, kuonyesha kwamba ni jambo ni kubwa sana. Sasa naomba nirudishe tena kijiti CEO, nafikiri tupitishe katika mabondia uliokuwa nao, utamuita mmoja baada ya mwingine, lakini kubwa zaidi tutatumia kiti alichokaa Shagembe. Kwa hiyo nafikiri Shagembe tukianza naye, akimaliza atakayekuja atakaa hapa. Kwa hiyo naomba nirudishe tena kijiti kwako, itifaki hii nirudishe tena kwako, utuletee A-list ya mabondia ambao tuko nao kwa ajili ya kupata maneno kidogo. Inawezekana pia kwa sio wote kwa sababu ya muda, lakini watakaopendezwa ni kwa sio jambo baya. Kwa naomba ukamate tena mic, utuendeshee hilo zoezi. Mimi nitakuwa nachangia changia, baada ya hapo nitakuwa na maswali kwa waandishi wa habari.
Basi mimi nafikiri kama kiongozi na wewe ni kiongozi wetu hapa kama MC, nafikiri hili lingekufaa wewe zaidi.
Let's go. Sawa.
Uangalie nani unaweza kumuuliza nini kwa wakati gani.
Sawa. Niachie. Naomba sasa tuanze na Frank Shagembe. Wewe unatazama kupitia TV3 pamoja na streaming mbalimbali, pia tuko live kupitia Mafia Boxing TV online pia. Sasa hivi nakukaribisha kwenye panel, anaitwa Frank Shagembe. Shagembe, tuambie namna ambavyo umejiandaa, maandalizi yakoje, lakini pia vita sparring game kwako unachukulia kama ni project aina gani? Karibu sana.
Asalamu alaykum ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wa Kristo. Kikubwa tumejiandaa vizuri kwa sababu hii ni kama challenge tu ya kuelekea fight yetu kubwa ya mwezi wa 4 ya knockout ya mama. Kikubwa tumejiandaa vya kutosha, tunatarajia kufanya vizuri zaidi kwa sababu hiki ndio kipimo sahihi cha kwenda kufanya vizuri kwenye knockout ya mama. Kwa hiyo mimi na imani siku zimeshaisha, nataka tuje tuonyeshe kazi. Kwa kweli hii sparring game ni vita, kwa sababu nataka nikaonyeshe makali yangu pale kwenye hiyo sparring game ili kwa inipe mwangaza wa kuelekea knockout ya mama. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, na imani na nimepania sana kwenda kufanya vizuri kwenye hii sparring game, kwa sababu mimi ninaiweka kama vita, kwa sababu ndio kipimo sahihi cha kwenda kufanya vizuri mimi kwenye knockout ya mama.
Asante sana Shagembe, naomba Kadabra usogee kwenye kiti hapo. Kadabra alikuwa ni bondia ambaye ulikuwepo, lakini baadaye ukawa uko nje ya ligi kwa muda mrefu sana. Kupitia watazamaji ambao wanaendelea kufuatilia live kutokea hapa Magomeni Sokoni, headquarters ya makao makuu ya Mafia Boxing Promotion kutoka nchini Tanzania. So tuambie, platform hii ambayo inakwenda kuirudisha tena, kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa na imani sana na wewe back in the days, lakini ukapotea hapa katikati. Tuambie nini kilichokuwa.
Nyuma mbele yako hapo kabla, lakini tuambie namna ambavyo umejiandaa kuelekea kwenye vita ya sparring siku ya tarehe 15. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi nyingine na nashukuru sana uongozi wangu wa Mafia Boxing. Chengine nimejiandaa vyema sana, nimekaa nje muda mrefu sana. Nimekaa kimya kwa sababu wenyewe wanasema Waswahili kimya kingi kina mshindo. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri chini ya uongozi wangu wa Mafia Boxing pamoja na kocha zangu. Nategemea nitafanya vizuri zaidi katika sparring hii ya vita vikubwa, ili mradi niende kuonyesha vizuri zaidi katika knockout ya mama mwezi wa 4. Inshallah, naombeni sana wadau wangu ambao mashabiki zangu niliwapotea kidogo, narudi kwa kishindo na mje kwa dhati, mje kwa wingi, mje kuniona, mje kuona burudani zaidi. Na hii nitafanya vizuri chini ya uongozi wangu wa Mafia Boxing. Asanteni sana.
Asante sana Kadabra. Naomba sasa ndugu wangu Ibra Mafia, naomba uzungumze kidogo. Nadhani wewe ni bondia ambaye umejizolea umaarufu mkubwa sana. Kwa hiyo muda huu ni kwako sasa, zungumza na Watanzania, lakini pia umekuwa ni bondia unaendelea kuwa-inspire vijana wengi kutokea chini. Kila kijana ambaye anakuja sasa hivi ukimuuliza bwana Ibra, Ibra na vitu kama hivi, tuambie kuhusiana na tarehe 15.
Asante kwa na cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, na pia vile vile niweze kuwashukuru ndugu waandishi kwa kuweza kufika hapa, kwa sababu bila nyinyi Tanzania haiwezi kutufahamu. Leo hii watu wako nyumbani, lakini wanajua kitu ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. Na pia vile vile niwashukuru TV3 kwa support yao, wamekuwa karibu sana kutusapoti katika event zetu hizi. Nachotaka tukuambia au kuwatoa hofu mashabiki zangu na pia vile vile wadau wa ngumi, tarehe 15 kutakuwa na sparring game, lakini mimi binafsi silichukulii kiwepesi hili jambo kwa sababu ya jina sparring game, lakini ndo naona kama ndo pambano langu la kwenda kubadilisha maisha yangu, kutokana na sisi mabondia unajua tuna maisha magumu. Kwa hiyo pambano lolote linapokuja mbele yangu naamini kwamba hili linakwenda kubadilisha maisha yangu. Kwa hiyo wadau tujitokeze kwa wingi, mabondia wao tumejipanga vizuri chini ya walimu wetu wa Mafia Boxing Promotion. Kwa watu ombee tu dua tufike salama siku ya tarehe 15 inshallah.
Asante Ibra Mafia. Naomba sasa pishe kakako Alan Kamote. Kamote kaa hapo, alafu Ibra kaa hapo kwa ajili ya kupata view nzuri ya kamera pale. Kwa itifaki na mkurugenzi, jinsi ambavyo mwanzo amesema, tasnia ya ngumi kwa moja kwa moja mbalimbali tumepata msiba. Kwa hiyo kwa sababu ya itifaki hiyo, tunaomba mabondia leo wawe idadi ya watu watano, mabondia watano ndio ambao watazungumza, ili baada ya hapo pia na sisi tupate nafasi ya kwenda kushiriki msiba wa mwenzetu ambaye tulikuwa naye kwenye game. Tumepambana naye kwa muda mrefu, lakini sasa Mungu amemchukua. Kwa hiyo ameshaongea mabondia watatu, Alan Kamote, tutamaliza na main card. Nafikiri kwa ajili ya itifaki hiyo nitapisha kidogo maswali kwa waandishi wa habari, and then baada ya hapo nitamkaribisha mkurugenzi kwa ajili ya kufunga. Alan Kamote, karibu sana. Zimepita hapa katikati knockout ya mama kama mbili tatu hivi, hatujakuona kwenye ring. Tuambie nini kilikuwa nyuma yako, lakini pia maandalizi yakoje kuhusiana na siku tarehe 15.
Nashukuru habari zenu jamani. Mimi kweli sijakuwepo katika knockout hizo unazosema za mama. Nashukuru uongozi wangu umeniambia kwamba wewe ngoja kwanza utakuja kucheza tu. So naheshimu maamuzi ya uongozi. Pia nashukuru Mungu kwamba uongozi wetu unatuhudumia vizuri sana, vizuri sana ni kupita kiasi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba mazoezi tunayofanya ni mazuri kupitia kwa makocha wetu wa Mafia Boxing. Nashukuru Mungu kwamba tuko vizuri. Na naahidi pia tarehe 15 ya Jumapili mjitokeze kwa wingi, tutafanya vizuri. Ikiwa mimi mmoja wapo nitafanya vizuri, nitawaonyesha jinsi gani mkongwe hazeeki, yaani ng'ombe hazeeki maini. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi gani jinsi inavyotakiwa kuchezwa katika mchezo huo. Yeah.
Anaitwa Alan Kamote, moja kati ya mabondia wa muda mrefu na umejitahidi kutengenezea consistency kwenye career yake. Mimi nikushukuru sana, naomba Richard Mtangi Duma
Sasa Teze John hapo sijui nianze na hilo swali lako ambalo umeniuliza au nianze na mada yangu ambayo nataka kuongea.
Itakavyoona uko sawa.
Nimekuwa mkubwa kwa sababu mimi ndo bondia ambaye nasawazisha makosa mabondia wengine ambao wanayafanya. Kwa hiyo maana nimekuwa mkubwa na ndio maana stahili ukubwa huo ambao nao, na nitaendelea kuwa mkubwa siku zote, na nitazidi kuwaonyesha walimu kuwa sio wanafunzi tunafanya, na walimu wazidi kuongea, wanafunzi tunaenda kufanya kazi.
Twende kwenye hilo.
Kwanza nikushukuru promotion yangu Mafia Boxing Promotion kwa kuniamini siku zote na kuweza kunipatia kwenye fight hii kwa kadi au mabauti, kwa jinsi gani kuwa wananiamini, kwa jinsi gani kuwa wanaamini uwezo wangu. Siku zote toka nimeanza box kwenye kampuni yangu ya Mafia Boxing nimefanya vizuri na nitazidi kufanya vizuri. Kitu kimoja tu ambacho nahitaji kusema, nilicheza na Wilson Phiri kwa nzuri sana. Ninachopenda kusema kwa kitu kimoja, kuna baadhi ya mabondia wamegeuza mchezo wa boxing kama vile motivation au kuongea, kwa sababu wanaamini kuwa wana nafasi za kuongea kuliko kufanya kazi. Ubora wa bondia unathibitishwa kwenye kucheza fight zake, kwa wingi wa zile fight zake, na anashikilia mkanda gani. Nadhani umeelewa vizuri. Mimi ni bingwa WBO Africa. Mimi ndio bingwa halali wa huo mkanda WBO, na mimi ndio nimeshikilia mkanda WBO. Kwa hiyo naenda tena kuthibitisha kuwa mimi ni bingwa halali na mimi nastahili kuwa bingwa, na kama kuna bondia yeyote ambaye anafikiri kuwa ana uwezo kuni challenge, mimi mkanda wangu uko mezani, upo nasubiri bondia yeyote. Kama kuna bondia ambaye yuko Tanzania basi awasilishe au aongee kwenye vyombo vya habari kuwa anaweza kuni challenge, tufanye kazi. Ili tujue mkanda mmoja ni nani. Japokuwa sikupenda kuingizwa kwenye zile dabi za bondia huyu na bondia huyu au mkali huyu na mkali yule, ila kama kuna bondia kwenye uzito wa middleweight, kigezo tu cha kwanza au kwenye namba 1 hadi kwenye namba 3.